Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tusimame kidogo.
Let us stand up.
I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior. I surrender all. Baba yetu Mungu mtakatifu, saa imefika tuisikie sauti yako.
Our Heavenly Father, a holy God, the time has come for us to hear your voice.
Uwe nasi kuanzia sasa hadi mwisho.
Be with us from now until the end.
Upokee utukufu wewe,
May you receive all glory because you are worthy.
maana unastahili. Kwa jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus, amen.
Jana tuliangalia ni namna gani siri ya kupokea. Tukaona sehemu ya kwanza.
So yesterday we looked at the secret of receiving, and we looked at the first part.
Tulijifunza habari ya nani?
And who did we study about?
Hana.
Hannah.
Yule mama ambaye ni shupavu,
That very powerful woman.
ambaye moja ya sifa zake
One of her qualities,
huwezi kumkatisha tamaa.
you cannot make her give up.
Haleluya.
You can't discourage her. Hallelujah.
Japokuwa ni tabia ya wamama kwa asili,
Even though it is naturally for women,
ya wakiamua jambo lao wameamua.
when they decide their thing, then they have really decided.
Wakiamua usikae hapo ndani, hukai.
When they decide for you not to stay in there in the house, then you will not stay.
Kanisani wakiamua, wakiwa na jambo lao
In church, when they have their thing, then it happens.
linatokeza. Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Na Hana ni mama wa kujifunza kwake.
So Hannah is a woman to learn from.
Lakini waliokuwepo jana tukaona kwamba maandalizi ya kumzaa Samueli si rahisi.
For those who were here yesterday, we saw that the preparation for giving birth to Samuel was not easy.
Kuna wakati unaweza ukaona kama vile Mungu amekuacha.
There are times you see that maybe God has left you, abandoned you.
Lakini sikia hii.
But listen to this.
Mungu hawezi kukupa kitu bila kukuandaa.
God cannot give you something without preparing you.
Haleluya.
Praise God.
Hawezi.
God can't.
Ni kampuni gani unaoifahamu wewe
What company do you know
ambayo inaajiri wafanyakazi
that will hire employees
na kuwaambia njoni tufanye majaribio kama mnaweza kazi?
that tells them, let's just come and try and see if you can actually work?
Mmewahi kuiona hiyo kampuni?
Have you ever seen such a company?
Wote wanataka CV.
All of them want the CV.
Kwamba wewe unajua nini?
That what do you know?
Una nini?
What do you have?
Mungu akikuandaa ni kwa sababu ana jambo bora zaidi kwa ajili yako.
When God prepares you, because he has something big for you.
Na Mungu amekuamini.
And God trusts you.
Mungu hakumpitisha Samueli kwa mwanamke yeyote.
God did not give Samuel to any other woman.
Lakini alijua Hana anaweza kubeba.
But he knew that Hannah is able to carry Samuel.
Haleluya.
Praise God.
Kulikuwa na wanawake wengi sana wakati Yesu anakaribia kuzaliwa,
There were so many women when Jesus was about to be born.
na ambao walikuwa wasafi huenda hata kuliko Mariam.
And there are those who were pure even more than Mary.
Lakini alionekana Mariam pekee ndiye anayeweza kubeba jukumu la kumzaa Yesu Kristo.
But it was only Mary who was seen who was worthy to carry Jesus.
Ilitakiwa mwanamke kama Mariam
It needed a woman like Mary
kubeba mimba
to be pregnant
ambayo haina uhusiano na mwanaume.
that is not known any man.
Na ilitakiwa mwanaume kama Yusufu
And it needed a man like Joseph
kumbeba yule mama na kumfichia.
to carry and protect Mary.
Huwezi kunielewa mpaka yakukute.
You cannot understand until you get through that.
Unamkuta mchumba wako ana mimba,
When you find your fiancé pregnant And then when you ask her, and tells you it's the Holy Spirit.
alafu ukimuuliza anakuambia Roho Mtakatifu. Anaambia tuelewane vizuri.
And like, please, let's just understand each other.
Leo tuna somo muhimu sana.
Today, we have a very important message.
Chagua kitu sahihi.
Choose that which is right.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Ukiangalia watu waliofanikiwa kwenye maisha,
If you look at people who are successful in life, be it spiritually, be it financially, or be it through family,
iwe kiroho, iwe kiuchumi, iwe kifamilia, ni watu waliojifunza uchaguzi.
it is people who have learned how to choose.
Dunia hii ina kila kitu unachokitaka,
In this world has everything that you need,
lakini wewe unatakiwa ufanye uchaguzi.
but then you're supposed to choose.
Kuna mchungaji mmoja ametrendi mtandaoni hivi karibuni, Dr. Ole nani, jina natoka kidogo, lakini wenda wengine mmeshamuona, ametrendi sana wiki hii.
There's a pastor who's been trending this week. I don't know who's heard of him.
Na ameongea vitu vya maana sana.
And he's been speaking very right things.
Anawaambia watu utajiri haupatikani kwa maombi,
He said that wealth does not come through prayer.
unapatikana kwa jasho.
He says you have to sweat.
Sasa kuna watu ambao hawajui hiyo.
So there are people who don't know that.
Kila mtu aliyefanikiwa ni mtu ambaye alijua uchaguzi sahihi.
Every person who's successful knows how to choose the right.
Jua sehemu ya maombi,
Just know the part of prayer and know the place of where you're supposed to work.
jua sehemu ya utendaji wako. Vijana wengi leo katika vitu ambavyo vinawachanganya
Most young people today, one of the things that really confuses them
ni kuchagua kitu kilicho sahihi.
is about choosing that which is right.
Na ili uweze kuchagua kitu sahihi
In order to choose that which is right, you must have understanding.
lazima uwe na ufahamu. Sikia hii kusaidia kwenye maisha yako.
Listen to this so that it helps you in life.
Kama wewe ni muoga wa kuanguka,
If you're afraid of falling, then you will not walk.
hutatembea. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa.
I just shake your neighbor's hand and ask if they understood.
Kuna mmoja amesema bado, na mimi narudi.
There are those who have not understood.
Watoto wadogo hao ambao wanajifunza kutembea,
So the little children who are learning how to walk,
unajua tunavyozaliwa wote,
you know, when we're born, all of us,
we are born with positive mind.
tunazaliwa katika mtazamo chanya.
Hii habari ya negative inakuja tu ukikutana na wazazi negative, na kaka negative, na kanisani negative, ndio anakuzalishia negative.
Negativity only comes when you start meeting with negative parents, negative family members, negative church members.
Ndio maana mtoto anapotembea
And that's why when a child starts to walk,
hajui kuna neno kuanguka.
does not know that there's something called falling.
Yeye anajua kuna kutembea.
He just knows there's walking.
Hallelujah.
Praise God.
Una habari wale ambao mmewaona tabia za watoto mara nyingi sana. Akianguka hapa sasa hivi mtoto
Yeah, for those who know children, babies, as they're starting to walk, when they fall,
akianguka hapa, mkajidai hamjamuona,
and then you pretend you haven't seen them, will stand up and continue walking.
ananyanyuka anaendelea na maisha. Ila mkajidai
But then when you're shocked, then he starts crying.
analia. Maana umeanza kumfundisha kitu ambacho yeye hakijui.
Because you've now taught him something that he doesn't know.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Naweza nisipatie takwimu nayo kwenda kuelezea vizuri,
So he may not get the statistics right for what he's about to say.
lakini nilikuwa nasoma kitabu cha mchungaji mmoja ambaye pia ni mwanasaikolojia,
So he was reading a book by one pastor who was also a psychologist.
ambaye kitabu chake kinaitwa, ngoja nikupe title, unaweza ukapata wasaa na wewe ukakisoma. Ni kati ya vitabu nimevi-appreciate sana, Overcoming Anxiety and Depression, ndio title ya kitabu chake.
That's the title of the book.
Akasimulia story moja.
So he gave a story in the book.
Anasema bwana mmoja amekutana na kifo.
So
Yaani chukua kifo kama mtu.
this person met death, like take death to be a person.
Kama kule kwenye Uislamu kuna malaika mtoa roho anaitwa Israeli. Israeli mtoa roho.
Yeah, among the Muslims, they believe there's an angel called Israel.
Sasa huyu bwana akamuona kifo, akamuuliza kifo unaenda wapi?
So this person asked death and asked him, "Death, where are you going?"
Kifo akamwambia ninaenda kijiji jirani hapa.
Then death told him that I am going to a certain village.
Naenda kuua watu 10.
I am going to kill 10 people.
Akamwambia kwa nini unaua watu 10?
Then this person was like, why are you killing 10 people?
Akasema lazima niue watu 10.
And the death was like, I'm going to kill them.
Nimekwambia Takwimu yangu inaweza isiwe sawa sawa, lakini pata maana ya story.
It's like, okay, the statistics might not be right. Yeah, just get the theme.
Baadaye akarudi, wanakutana na kifo tena.
So after a while, he was coming back and he met back with death.
Akamwambia kifo, we ni mbaya sana.
Then he was like, death, you are bad.
Umeniambia unaenda kuua watu 10.
You told me you're going to kill 10 people.
Nimesikia wamekufa 100.
I have heard that 100 people have died.
Mbona tabia yako ni mbaya sana?
Why are you this bad?
Kifo akamwambia mimi sikukosea.
Then death was like, I didn't make a mistake.
Mimi niliua 10.
He said, I only killed 10.
Ila 90 walikufa kwa woga.
But the 90, they just died out of fear.
Sikuwa na mpango nao.
I mean, I had no plans to kill them.
Ukijua uchaguzi sahihi katika maisha,
When you know how to make the right decision,
utaepuka madhara mengi.
then you're going to be prevented from a lot of problems.
Hebu fungua kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 21.
So open our key scripture, which is 1 Thessalonians 5:21.
Hebu soma kwa lugha ya mkoloni alafu tutasoma kwa lugha ya Kibantu.
It says, test all things, hold fast what is good. Test all things, hold fast what is good.
Sikia hii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Asa sikia good news. Good news, napenda tafsiri zote,
He likes all translations,
lakini kuna zile ambazo zinaleta ile ladha.
but then there's some translations that just bring that flavor.
Good news sio kwamba ni nzuri kwa yote, kuna mahali na madhaifu yake.
There are times when good news has its weaknesses,
Lakini kuna hii ambayo nimeipenda sana.
but he likes this translation.
Sikia. Put all things to the test. Hallelujah.
Praise God.
Keep what is good. Iko tofauti kidogo, eh? Weka mambo yote katika majaribio,
Like, put all things to the test,
alafu tunza kizuri.
then put what is good.
Kuna vitu kwenye maisha unakumbana navyo,
So there are things in life. There are things in life that you will meet.
Mungu amekusudia uviingize kwenye vipimo kwanza,
Oh, God intends for you to put them on the weighing scales.
alafu tunza kile ambacho ni kizuri.
And then you just keep that which is good.
Sikia, sio kila mtu amekusudiwa kuwa na wewe kwenye maisha.
Not everybody is intended to be with you in your life.
Kuna marafiki ambao wataondoka tu.
There are some friends who will go.
Lakini jana nimewaonya,
But yesterday he warned us,
usimwamini mtu kirahisi.
do not trust somebody easily.
Muingize kwenye kipimo kwanza.
You have to first weigh them.
Haleluya.
Yeah.
Ukiona kwenye kipimo hajai,
If they do not, if they're not fit in the scale, just put them aside.
weka pembeni. Na kuna watu wanafikiri kwamba eti kuweka pembeni mtu ni dhambi.
And people think that setting people aside is sin.
Muulize Paulo.
Just ask Paul.
Alimweka pembeni jamaa mmoja.
He put a guy on the one guy on the side.
Na Paulo anabembeleza, amekuwa mzuri siku hizi, sema huyu simtaki.
But Paul, when they were convincing him, was like, he's good. Now he's like, no, I don't want this person.
Huyu simtaki kwa sababu alituacha wakati wa shida.
I don't want this person because he abandoned us when we were in trouble.
Paulo anasema nataka mtu ambaye kwenye shida na raha tuko pamoja.
I want somebody who will be with me through the thick and thin.
Sitaki rafiki ambaye ananikubali tu mambo yakiwa sawa sawa.
I don't want a friend who just wants me when things are good.
Nataka rafiki ambaye nina pesa sina, anakuwa rafiki.
I want a friend who, whenever I have money or I don't, they're still my friends.
Akamkataa.
So he refused this person.
Na mimi nakwambia hivi, ukikuta watu wengine wanaondoka kwenye maisha yako,
And I'm telling you today, if you find that there are some people who are living your life
ni kwa sababu hawakukusudiwa kuifikisha njozi yako inapotakiwa kufika.
because they were not intended to take your dream to where it's supposed to be, the ones who are intended to be in your life will stay.
Waliokusudiwa watabaki. Jaribu mambo yote,
Test all things,
lakini shika lililo jema.
but keep that which is good.
Wafanyabiashara,
So those who are doing business,
sio vibaya kuacha biashara fulani.
it is not bad to abandon one business.
Jaribu biashara kadhaa.
Try several businesses.
Angalia ile ambayo unafanya vizuri zaidi.
Look at the one that you perform well.
Vijana, sio lazima ufanyie kazi ulichokisomea.
Young people, You don't have to work with that which you studied.
Hata Yesu alisomea useremala.
Even Jesus has studied carpentry.
Lakini aliishia kuwa Masihi.
But then he became the Messiah.
Hallelujah.
Praise God.
Angalia, acha kusema mimi nimesoma uhasibu lazima niwe muhasibu. Nani amekuambia?
Yeah, just because you studied accounting doesn't mean you have to be an accountant.
Kuna saa unakuta hii biashara umesomea mambo ya biashara lakini hayaendi.
There are times you feel like you've studied some part of business, but things are just not moving.
Lakini uko vizuri zaidi kwenye kilimo.
But you're better off in agriculture, agribusiness.
Fanya kilimo.
Then do agribusiness.
Hallelujah.
Praise God.
Mimi napenda Simba, sio timu.
So he likes the lion, not the football club, the Simba Football Club.
Ninapenda sana. Kwa hiyo mara nyingi ninaangalia tabia za simba, na katika wanyama wale ambao nawapenda sana, simba anashika namba 1, lakini wa pili ni jaguar.
So he likes observing a lot of animals, and the lion is his favorite. And the next one is a jaguar.
Sasa shida mtaalamu wa psychology ambaye ananisikiliza nikisema hivyo ameshajua tabia yangu automatic. Kwa nini unapenda hao wanyama?
So a psychologist would be able to deduce why he likes these animals.
Lakini moja ya tabia simba ambayo nimependa sana,
So one of the things that he likes in the characteristics of a lion, when he's hunting, he hides.
wakati anapowinda anajificha na anafanana na yale majani makavu.
And he camouflages with the grass.
Sikia, usiweke wazi mipango yako ovyo.
Listen. Do not put your plans aimlessly.
Cover them.
Just ifunike.
Acha waone ukiwa umetokeza.
Let people see after you have emerged.
Sio kila saa plani zako una hapo kanisani unaweza kusimulia watu. Na wengine wanagia kusema nawaambia ili waniombe.
Like you don't have to tell people your plans all the time and saying that, oh, I'm telling people so that they pray for me.
Mungu akufungue macho
May God open your eyes.
ili uelewe ya kwamba kuna kitu kinaitwa positive and negative energies.
So may God open your eyes so that you know there is chanya, nguvu chanya na nguvu hasi.
Tangu dhambi iingie,
So since sin entered, then we knew the good knowledge of good and evil.
tukajua jema na baya, hii vitu vinaenda sambamba.
So these things go together.
Kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako
There are things that have died in your life.
ni kwa sababu ulishindwa kubalance.
It is because you are not able to balance.
Na iacha ili ingie akili.
So he's letting it sink in first.
Kuna mtu tutamsimulia, ambia nataka kujenga ghorofa 7.
So there's someone who'll say wants to build a 7-story building.
Anakutazama,
And then he looks at you
una mtaji?
and then asks you, do you have capital?
Anasema hapana.
Then you're like, no, I don't.
Baba yako ana shilingi ngapi?
Then it's like, how much does your father have?
Unamwambia hana.
Then you're like, he doesn't have.
Anakuambia sasa
Then he tells you,
waza vitu vya saizi yako.
start thinking of things in your size or your level.
Yaani kachumba kamoja viwili hivi.
So start thinking about 1 bedroom, 2 bedroom maybe.
Lakini nikwambie,
But let me tell you,
gorofa unaloliona hili hapa
this 7-story that you see, it started in the mind.
lilianzia akilini. Hii Masaki hii
This Masaki church,
lazima muanze, na mmeshaanza, mimi nakazia tu,
yeah, it's like you've already started in Masaki, it's just emphasizing.
kuwa na njozi katika akili yenu
You really need to have a vision, really need to have a vision in our minds
ya kuwa na kanisa kubwa la Kiingereza hapa
to have a very big English church in this very area.
na eneo hili hili. Hallelujah.
In this, praise God.
Akili ya kawaida sema haiwezekani.
So normal minds will tell you this is not possible.
Tulichelewa kutafuta maeneo.
Because it's like, oh, we were late in finding areas.
Sikia. Iko hivi. Yesu anasema, amini amini nawaambia,
Listen. So Jesus is saying, I believe,
Amin, amin nawaambia, wawili wenu wakikubaliana jambo,
Verily, verily, I say unto you, if two of you are in agreement, I am in their midst.
nipo katikati yao, na watatendewa na Baba yangu aliye mbinguni.
And it will be so done as my Father in heaven.
Ikiwa kuna kitu na washauri ukifanya siku moja hapa, pangeni siku moja ambayo mnakutana kama kanisa.
If there's anything I'm advising you to do as a church, you should set aside one day that we meet as a church
Weka mchoro wa kanisa mnalifikiria, wekeni hapo, wote mliangalie na wote mseme tunakubaliana liwe hivyo.
and put the building plans that we are thinking of, and then we put the building plans in the screens, and then all of us to look at them, and all of us are in agreement that we want it to be like that.
Aminini katika moyo kila mmoja.
We have to believe in our hearts, each and every one.
Usiruhusu maswali ya litapatikanaje na lini.
Do not allow the questions of how will we get it and when.
Muone Mungu akiwa tayari kuwapatia.
Just be ready for God to give it to us.
Na mimi nawaambieni, mtatendewa na Baba yenu aliye mbinguni.
And telling you, and God will do it who's in heaven.
Chagua lililo jema.
Just choose that which is right.
Haleluya.
Praise God.
Kuna mwanamke mmoja katika Biblia, wako wawili
So there are two women in the Bible
ambao tunawafahamu sana,
that we know them very well, Mary and Martha.
Mariam na Martha. Wana kaka yao anaitwa Lazaro.
And then they have their brother called Lazarus.
Ni eneo ambalo nyumbani kwao Yesu alikuwa anapenda kula.
So this is a place where Jesus liked to go and eat.
Nikifika mbinguni, Mungu akinipa akili hii ya kumbukumbu, nitamuuliza maswali.
So when he gets to heaven, he's going to ask Jesus one question.
Ila kuna andiko tu linasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yeah, so it's like, the past is, the old is past, and behold, new things have come.
Kwa hiyo huenda nikasahau, yakafuta.
So he may forget to ask this question because it might be all deleted.
Lakini Elisha ndiye nitamuuliza swali la kwanza.
So the first person he'll ask is Elisha.
Kwa nini ulipenda sana kwenda kula kwa mama Mshunami na wakati uligoma hapo mwanzoni?
Why did you really like going to the Shunammite woman for food?
Hamkumbuki story yake.
You do not remember the story.
Alikaribishwa siku ya kwanza,
He was invited the first day, and Elisha refused to eat.
Elisha akakataa. Pastor Mdambi, nahisi Elisha alikuwa Mpare.
Pastor Mdambi? He assumes that Pastor Elisha was a Pare because
Maana Mpare ukamkaribisha mara moja akasema haya, shukuru Mungu.
Pares are very difficult when you invite them.
Mara nyingi huwa wanakataa.
Most of the time they refuse invitation.
Wanafanana na Wakorea.
They're like Koreans.
Ila Wamarekani hawana shida.
But Americans,
Yaani Marekani anakukaribisha anamwambia no, anakuambia okay.
when they invite you and you say no, they're like, okay, that's okay. They don't beg you.
Hataki kukusumbua.
They will not bother you.
Ila Mkorea mpaka urudie mara mbili mbili.
But Koreans, you have to ask twice. You have to repeat twice.
Elisha akakaribishwa akagoma.
So Elisha was invited and he refused.
Akakaribishwa tena akakataa.
And then he was invited again, he refused.
Akakataa.
And the third time as well.
Siku iliyofuata yule mama akamshurutisha.
The next day, that woman forced him.
Akamwambia lazima twende. Yaani kama vile anamlazimisha kabisa. Hiyo ndio kushurutisha kwenyewe huko.
That's the reason for being forced.
Kuna gari inatafutwa T440 DRH, muhusika akafanya jambo.
Yeah, if that's your car, please go check.
Haya. Alivyoshurutishwa.
So when he was forced,
Au nirudie namba tena. 440 DRH.
44T440DRH is, if it belongs to you, you're being called outside. Going once, going twice, gone. It's not your car.
Biblia inasema akatembelea pale.
So the woman went.
Elisha akaenda kutembelea pale.
So Elisha went back.
Alivyoenda
And when he went,
mara moja,
the first time,
Biblia inasema ikawa kila alipopita
the Bible says, it was that every time he passed by,
huenda hapo.
he always used to go there.
Nitamuuliza Elisha,
So going to ask Elisha,
ulipikiwaje
what was it that you were cooked for
mpaka ukaamua kila akipita?
that you decided that every time you pass by,
Mama watu akaamua kumjengea na nyumba.
this woman decided to even build for him a place?
Nyumba nyingine ambayo nina maswali
The next house that is going to have questions, it's a Lazarus house.
ni kwa kina Lazaro. Yesu alikuwa anaenda sana.
Like Jesus used to frequent there quite a bit.
Sasa soma kitabu cha Luka sura ya 10
Now let's read Luke chapter 10,
fungu la 38.
verse 38.
Hebu soma kwa lugha hii ya mkoloni alafu tutarudi huku kwetu.
Okay, Luke chapter 10, verse 38. And it says, It says, now it happened as they went that he entered a certain village, and a certain woman named Martha welcomed him into her house.
Usiwe na papara, relax kwanza hapo. Ikawa katika kwenda kwao,
So it was as he was going there,
mwanamke mmoja anaitwa Martha
this woman named Martha,
akamkaribisha nyumbani kwake.
she welcomed Jesus into her home.
Mmiliki wa nyumba ni nani?
So who is the owner of the house? Martha.
Martha. Huyu mama mpaka umiliki nyumba enzi hizo,
So back in the day, for you to actually own, a woman to own a house, she needed to have some extra power.
mwanamke lazima ana uwezo wa ziada. Yesu akaenda pale.
Then Jesus went there.
Wakati Yesu yuko pale, huyo ana mdogo wake anaitwa Mariamu,
When Jesus was there, this woman had her younger sister called Mary.
lakini inaonekana wana kaka yao anaitwa Lazaro.
But then it seems like they have their brother called Lazarus.
Lakini huyu Martha ndiye mkubwa kwenye familia.
But Martha was the firstborn in the family.
Yeye ndiye amekaribisha mgeni wake.
She's the one who has welcomed her visitor into her home.
Wako busy, huyu mwingine yuko busy kuandaa chakula.
You're so busy preparing the food.
Lakini huyu mmoja Mariamu huyu, ambaye hata alikuwa hamjui Yesu, anayemjua Yesu ni Martha.
But then you have Mary. She did not even know Jesus. The person who knew Jesus was Martha.
Mariamu amedandia bodaboda tu.
Mary was just piggybacking on her sister.
Yeye wala alikuwa hata hajulikani.
She was not even known.
Lakini anaonekana ni mwanamke smart hapa.
But she was a very smart woman.
Huyu anahangaika na chakula.
As the Martha was busy preparing the food, her she was by the feet of Jesus.
Yeye yuko kwenye miguu ya Yesu. Wanaanza kuongea.
And they are talking with Jesus.
Biblia inasema akamfundisha.
And the Bible says, Jesus taught her.
Kwa hiyo anaendelea kufundishwa.
So she's being taught.
Anaendelea kufundishwa.
She's being taught.
Huyu mwingine anakatiza, anamuona amekaa pale.
And then Martha came and sees her sitting.
Yeye anaendelea kufundishwa.
As she's still being taught.
Mwisho akasema hapa ngoja nisiongee na huyu, maana huenda ni mdogo wake, ni mkorofi, wao wasikilizani, unajua wanaofuatana kwenye kuzaliwa.
So then he's like, let me not talk with this young one because it seems like they may be having some sibling rivalry.
Tutabishana hapa.
We may actually start arguing.
Akarudi kwa Yesu.
So she went to Jesus.
Akamwambia, Bwana,
Then Martha went straight to Jesus and was like, Lord, don't you feel bad
hujisikii vibaya, mimi niko busy kukuandalia chakula na wanafunzi wako,
that I am busy preparing food for you and your disciples?
alafu huyu amekaa hapo
And then Mary is just sitting here.
na hata umwambie anisaidie.
And you're not even telling her to come and help me.
Nimependa kitu kimoja tu hapa.
So you like one thing here.
Martha alijua pa kupeleka mzigo kama hana.
Martha, she knew where to take her burden.
Hallelujah.
Praise God.
Usianze kujibizana na watu, mwambie Yesu.
Stop arguing with people. Tell it to Jesus.
Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayali lia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Pointi moja akapata,
So she got 1 point.
akafeli nyingine.
But then she failed on the others.
Uchaguzi.
The choice.
Mariamu ana tofauti ifuatayo.
Whereas Mary has this one thing that's different.
Namba moja, alijua kutumia fursa.
So the first thing is, she knew how to use her to take opportunity.
Kabisa. Hebu fikiria hata hapa tu hapa.
So just listen, even here.
Unatakiwa uangalie watu walivyokaa hapa.
You're supposed to look at how people are sitting.
Uangalie hapa kuna fursa gani ya uchumi.
Then you see what financial opportunities here.
Hapa tu walivyokaa hapa.
Just the way people are sitting.
Mfano wa kwanza.
For first example.
Ukichunguza wanaume wengi waliokaa hapa,
If you look at the men who are sitting here,
hawajabeba handkerchief.
they do not have their handkerchiefs.
Kwa hiyo kuna dili la hela liko hapo.
So because that's an opportunity. That's a job opportunity.
Hapo nje hapo ukiwauzia watanunua.
Right now, if you go and sell for them outside, after the Sabbath, of course.
Nilikutana na bwana mmoja anauza miwa.
So he found a man selling sugarcane.
Na anatafuna ile miwa.
And then he was chewing the sugarcane.
Nikamuuliza, kwa nini unafanya hivi?
So he's like, why are you chewing the sugarcane?
Anasema ni njia ya kuwashawishi wateja.
It's for me to convince the customers.
Unajua ni darasa la 7.
So he is only a 7th grade leaver.
Lakini anapata pesa.
But then he gets a lot of money.
Na anafanya kitu ambacho mimi nimejifunza kwenye psychology masters.
And he's doing something that the pastor studied in his master's psychology.
Ambacho kinaitwa reflective thinking.
It's something called reflective thinking.
Ambayo unakuta mkisafiri kwenye mabasi,
So when you're traveling in a bus,
watu wakishuka kujisaidia kwenye vile vyoo,
when people get off the bus to go and help themselves, and you find yourself going and you did not even intend to.
na wewe unaenda wakati ulikuwa huna mpango, ni kwa sababu tu umesikia mtu amesema, na mimi niende.
Just because you heard someone say that they want to go to the bathroom.
Sasa huyu bwana anacheza na akili za watu mpaka unafikiri amesoma psychology.
So this person, you see, is just playing with people's mind. You might think he studied psychology.
Anasema nikitafuna hivi, na anajua kutafuna, yani ana style ya utafunaji ambao utanunua mua tu.
So he's like, when I chew my... So he has a very special way in which he's chewing that sugar cane that will make you buy it.
Sasa ai, hebu nipe kamoja na mimi.
So you just find yourself asking for one.
Anajua kutumia fursa.
He really knows how to use opportunity.
Ukiona watu waliofanikiwa,
You see, when you see people who are successful, they knew how to use opportunity, to take opportunities.
walijua kutumia fursa. Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Fursa.
Opportunities.
Huyu akasema mimi nitabana hapa hapa kwa Yesu.
So Mary was like, I'm just going to stay right here with Jesus
Huyu najua ni Mungu katika mwili.
because I know that is God in flesh.
Hawezi kuuawa na njaa.
He will not die of hunger.
Lazima anihudumie.
So he will have to serve me first.
Na hii kusaidia kwenye maisha.
And this thing is going to help in life.
Shh. Sikia.
Listen.
Ukikutana na mtu anayejua vitu,
When you find somebody who knows things,
usiongee sana, nyamaza.
do not talk very much.
We kazi yako ni kuuliza maswali.
Keep quiet. Just ask questions.
Ukiongea sana unarudia tu kile unachokijua.
If you talk so much, you just repeat that which you know.
Hupati kitu kipya.
You will not get anything new.
Hiyo ndio tabia yangu.
That's one of his characters.
Nikikutana na ubongo ama nasema huu ubongo uko sawa sawa.
When he finds a beautiful mind, he's like, that is a good man.
Siongei, siongei.
He does not speak.
Kazi yangu ni kuuliza maswali.
He just asks questions.
Hii imekaaje? Hii imekaaje?
How is that? How is this?
Sasa kuna watu
But then there are people.
wanaongea.
They will talk.
Sasa mwisho unaongea kiasi kwamba hata vile ambavyo unavijua kumbe ni vya kipumbavu.
You talk so much that the things you know, they're actually very stupid.
Kwa hiyo mtu anakusikia sema sasa ameongea nini huyu?
He was like, what are you talking about?
Mimi nikutana na mtu kwenye daladala Dar es Salaam hii anabishana kuhusu David Mbaga, anabisha.
So he's met someone who was actually arguing about him.
Na niko kwenye daladala hapo, anabisha kabisa.
And is in the daladala, and they were arguing.
Na anabisha kabisa, sema mwenzake amemkonyeza.
So the friend had actually winked at him.
Ndio hii shida yetu ya media.
Yeah, media. So someone had winked at him.
Kwa hiyo akamwambia yuko hapo.
It's like, don't. It's like he's here.
Ile
Turned and looked. Then it's like, it's not him.
sio yeye.
It's like, it's not him.
Ni yeye.
Then the friend was like, that's him.
Sio hakuna.
It's like, it's not him.
Mimi namjua.
He's like, I know the guy.
Naomba vijana mnisikilize kidogo.
So the youth just pay attention.
Kila nikiongea siwezi kumaliza wiki nzima au siku tatu bila kuongea na vijana special.
So he always takes time to speak to the youth because he has this pain, great pain for the youth.
Nina uchungu na vijana sana. Kwa sababu huu muda huu vijana ndio muda wa kupanda mbegu ili mkavune baadaye.
So this is the time for you to plant a seed so that you can harvest later.
Una smartphone.
You have a smartphone.
Imekusaidia nini?
What has your smartphone helped you with?
Hii smartphone ni hela.
The smartphone is money.
Unamiliki simu ya milioni 2.
So you have a phone that's worth 2 million shillings.
Alafu huna buku mfukoni.
And then you do not even have 1,000 shillings in your pocket.
Samahani kama nimekukwaza.
As like, yeah, apologies, you've been affected, yeah, offended.
Inasaidia nini?
Like, what does it help?
Nenda kauze hiyo simu, fanya biashara na hiyo pesa ambayo utaipata hapo.
Go and sell that phone and do business with the money you get.
Unaingia YouTube.
So you go on YouTube,
Unaangalia vitu YouTube.
and then you're just watching things on YouTube.
Baada hapo nakuuliza, ulivyoangalia YouTube umepata nini?
So after watching YouTube, the question is, what have you gotten?
Nini umepata cha ziada hapo?
What additional thing have you learned from it?
Akambia nimeangalia tu, nimeona hapo na nini, na kuna hii tabia yetu ya kuangalia story za watu, udaku, tunaipata pata hiyo.
You just look at gossip.
Mwisho imekusaidia nini?
What has it helped you? Because you're just looking at gossip and people's stories.
Ingia YouTube jifunze kupika chapati. Kuna watu watakufundisha kupika chapati kwenye YouTube, iko hapo.
Get on YouTube, learn how to make chapati.
Jifunze kutengeneza karanga.
Learn how to make peanuts.
Tena kwenye yale magrupu ya WhatsApp yale, anza kurusha vikaranga vyako pale.
Then start promoting your peanut business in those WhatsApp groups.
Waambie hizi karanga ni za kiwango.
Like, tell them that your peanuts are of quality.
Unaingia YouTube mpaka unatoka, mtu anakesha.
Like there are people who just stay all night on YouTube.
Kesha. Inakusaidia nini?
What does it help you?
Umemfollow mtu Instagram, unapata nini kwa kumfollow huyu mtu? Unapata faida gani? Nimemfollow tu, alafu baada ya hapo hakuna chochote.
Yeah. So you're following people on Instagram, but what have you gained from it?
Follow mtu ambaye anakuongezea kitu hapa.
Follow people who will add something in your mind.
Hallelujah.
Praise God.
Mimi nafahamu jamaa mmoja ambaye anatengeneza pesa nyingi nchini Marekani kwa kupitia YouTube.
So he knows one person who's making money in America just through YouTube.
Kwa kurusha story ya familia yake.
Why? He just
Yaani wamekaa tu anapiga story na watoto, wewe leta kikombe.
about his family, there's a show about his family, and there's money that comes in.
Hela inaingia.
Just very normal things that he talks about his family.
Mlimuona Junior jana hapa.
You saw his son Junior yesterday.
Kuna saa tunaongea, naambia kaa chini sikiliza.
There are times he sits with him and is like, sit down and listen.
Anza kuweka akili ya kupambana sasa.
Start having a very active mind now.
Hallelujah.
Yeah.
Tumia fursa.
Use opportunities.
Pale shuleni wale mnaosoma,
For those who are in school, in university,
uko chuoni, unaomba hela ya matumizi kwa mzazi na uko mwaka wa pili chuo.
on your second year in campus, and you're still asking your parents for pocket money.
Sasa mwaka wa pili unaomba hela.
Seriously, in second year, you're asking for money.
Je, siku ukiambia hakuna ajira?
So the day you'll be told that there is no employment,
Tumia fursa.
use opportunities.
Na fursa ya Martha ya kwanza aliyotumia
And the first opportunity that Martha used,
ilikuwa ni kupata ufahamu.
she wanted to know.
Jaza akili yako kwa vitu vinavyojenga.
You should feed your mind with things that build you.
Ni vitabu gani unavyosoma?
What books are you reading?
Ni muziki gani unaosikiliza?
What music are you listening to?
Ni watu gani ambao unawasikiliza?
What people are you listening to?
Anza kubagua aina ya muziki unaosikiliza tangu sasa.
You should start distinguishing the type of music you're listening to from now.
Anza kubagua aina ya mafundisho unaosikiliza tangu sasa.
You should start distinguishing the type of teachings you're learning as well.
Samahani sana kama sentensi yangu itakuumiza.
Forgive me if you're going to be offended.
Ninakaribia miezi 6 siangalii taarifa ya habari.
So he has about 6 months he has not watched the news.
Unaweza ukasema kwa nini usiangalie?
It's like, why don't you watch news?
Sitaki story, taarifa ya habari ni story mbaya. Watu 7 wamekufa.
So news is all about tragedies. 7 people have died.
Siwezi kuona ambayo inakuwa taarifa ambayo inavutia,
There are no news stories that are actually attractive.
ambayo inasema hospitali mpya imejengwa mahala fulani. Hiyo sio story.
So they never said like a new hospital has been constructed somewhere.
Lakini story kubwa ni matukio ya kutisha, matukio ya kutisha yanaathiri ubongo wako.
Most news stories are just always about tragedies and tragedies. Those affect your brain.
Angalia vitu vinavyojenga.
You should watch things that build you.
Hallelujah.
Praise God.
Yaani weka kabisa dhamiria ndani ya moyo wako kwamba mimi sitaki kuingiza vitu vinavyobomoa fikra zangu.
You should really purpose in your heart that you are not going to put anything that is going to destroy your mind.
Andika hii itakusaidia. Andika hii itakusaidia.
Write this down. Write this down. It's going to help you.
Mithali 10 fungu la 8. Dadangu hata usihangaike kusoma, mimi utaparaphrase.
Okay, 3:10.
Mithali 10:8.
Proverbs 3:8.
Mithali sura ya 10 fungu la 8.
Oh, Proverbs 10, verse 8.
Aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Mmeisikia hiyo?
That's powerful. I just need to read it. 10:8, yeah?
Yes.
Okay, it says that the wise in heart will receive commands, but a prating fool, I will fail.
I say.
Lugha ngumu.
Ngumu sana.
Yeah.
Mpumbavu mwenye maneno mengi, huyo atafanya nini? Ataanguka.
A prating fool will fail.
Nimewaambia mimi shida yangu kwa sasa hivi kwa hizi dakika chache ni vijana zaidi.
So right now it's just going to focus on the youth.
Unatoka Dar es Salaam unakwenda Dodoma.
So you come from Dar es Salaam to Dodoma.
Hiyo safari ni masaa karibia 6 hapo.
That's about 6 hours on the road.
Unasoma novel.
Then you're reading a novel.
Story za mapenzi.
It's like about romantic.
Alipoenda upande wa pili,
And then when he went to the other side,
akakuta vitu vyake vyote vimechukuliwa.
and he found all these things have been taken.
Akaamua kumwandikia barua.
And then he decided to write a letter.
Alafu inasaidia nini baada ya hapo?
And then how will that help you after that?
Inakusaidia nini?
What does it help you with?
Mariam alijua kipi cha muhimu.
So Mary knew what was important.
Yeye akajua cha muhimu ni kuwa na muda na Yesu.
She knew what was important is spending time with Jesus.
Kati ya vitu ambavyo vitawaangusha wengi wanaojiita Wakristo
One of the things that will really be the downfall of many Christians is not spending time with Jesus.
ni kukosa muda na Yesu. Na hii dunia iko, watu wako busy.
And in this world, people are so busy.
Watu wako busy.
People are constantly busy.
Kila mtu ukiangalia kuna kodi hii, kuna hiki, kuna vitu ni vingi vya kulipia, ada ya watoto.
There's so many things, there's rent, there's school fees.
Yaani unakuwa busy.
You're just so busy.
Nilichopenda kuhusu hili kanisa, sijui ndio mtindo wenu wa siku zote, mimi sielewi, lakini nilichopenda sana ule muda wa dakika 15 sijui ngapi zile za maombi ya kunyamaza na mziki uliotulia zinaponya fikra.
So, it's like what he likes about this church is not sure if it's our culture. So it's about that meditation time for individual prayer.
Endelea kutumia ile,
Use that time because it heals your mind.
lakini nataka ihamie sasa, uwe na ya kwako wewe mwenyewe nyumbani kwako.
Now you should also have that personal time at home.
Hallelujah.
Praise God.
Hey.
Praise God.
Mimi nikuta kichwa kimewaka moto,
So when you find like he's a bit stressed, he just goes to bed.
naenda kitandani, nafungua, nina nyimbo nazifahamu kwenye YouTube nazitafuta hapo, zingine nimedownload
And then there are some songs that he's downloaded from YouTube, and he just plays them.
na play, alafu ninapumzisha akili.
And then he just rests his mind.
Kuna watu wanachanganyikiwa tukiongea hii kitu, pastor, ngoja niweke vizuri hapa.
Yeah, there's some people who are a bit confused when you talk about this.
Kuna tofauti ya Eastern meditation na Christian meditation ni vitu viwili tofauti.
So there's a difference with those two. There are those two different things.
Usije ukavichanganya, havifanani.
Don't mix them up. They're not the same.
Ile Eastern meditation
So in Eastern meditation is demonic.
ni ya kishetani. Yeah.
Yeah.
Ina vitu humo vya ajabu ajabu.
It has some strange things.
Kuna nyoka anaitwa Kundalini.
So there is a snake called Kundalini.
Yule ndiye ambaye wakati wa meditation wanaamini kwamba anafunga kama coil kwenye mgongo hivi.
So they believe that during meditation, that snake is like tied around the back.
Na anakupatia nguvu ya kuona mbele.
And then it gives you power to see visions forward, the future.
The future. Na hiyo ndio ushetani.
And now that is just demonic.
Iko hivi.
Listen.
Shetani hana kitu cha kwake, anakopi na kupesti vile vya Mungu.
The devil does not have anything of his own. He just copy-pastes that which is from God.
Nenda ukaangalie Isaka alikuwa anaenda kutafakari kwenye shamba kondeni.
Just look at Isaac. He used to go and meditate in the wilderness.
Na Daudi alikuwa anatafakari kitandani.
And David used to meditate on his bed.
Lakini anatafakari nini?
What was he meditating on?
Neno la Mungu.
On God's word.
Kuna wakati
There is a time
utatulia,
you will be resting.
usiombe chochote.
You will not pray or ask for anything.
Kazi yako ni kumshukuru Mungu tu.
It is just to thank God.
Mwambie tu Bwana asante. Yaani kazi yako ni mshukuru tu.
Just tell God thank you. Just tell God thank you.
Hallelujah.
Praise God.
Kuna wakati utatulia, usiombe chochote.
There will come a time where you will be resting. Don't ask for anything.
Kazi yako ni kumsifia Mungu tu.
You always do is just praising God.
Mwambie tu hakuna katikati ya miungu, hakuna Mungu kama wewe.
There is no other God like you.
Mwambie wewe uligawanya bahari ya Shamu.
Tell him you split the Red Sea.
Ninakumbuka hii ilinikuta mimi binafsi.
So he remembers that he experienced this one time.
Wakati nilikuwa nachunga Kitunda,
So he used to be a pastor at Kitunda.
nilikuwa na jambo zito moyoni.
And he had something heavy in his heart.
Nikasikia tu Roho Mtakatifu ananishauri, nimshauri Roho Mtakatifu.
And yeah, the Holy Spirit is counsel.
Haleluya.
So he heard the Holy Spirit telling him.
Leo usiombee chochote.
It's like, do not pray for anything today.
Mwambie tu Mungu matendo yake.
Just tell God your things.
Karibia masaa mawili yote nilikuwa tunamwambia Mungu matendo yake makuu aliyowahi kunitendea.
So for about 2 hours, he was just telling God all the great things he had done.
Alinitendea hata kile ambacho sikumtajia.
It's like even the things that he had not even mentioned.
Haleluya.
Praise God.
Kwa hiyo wakati mwingine muombe Mungu akusaidie mafunuo ya kujua kipi cha kufanya kwa wakati sahihi.
So sometimes, ask God to reveal to you what is the right thing to do at the time.
Tukiingia kwenye maombi mara nyingi
When we get into prayer most of the time,
tumezoea kuomba.
we just like to ask.
Hiyo ni one way traffic.
That is just a one-way traffic.
Inawewe kazi yako ni kupeleka tu, ni kupeleka.
It's just you taking things. It's just you taking things.
Ni kana kwamba Mungu anakuambia umeongea sana, niache na mimi niseme kidogo.
It's like God is telling you, you've talked too much. Let me speak as well.
Wewe kila saa ni baba,
It's like, oh God, every time you're like, oh Father.
mashamba yanakauka kule baba, tenda muujiza.
Oh God, you see the farms are dry. Oh, to perform a miracle.
Mungu fanya hiki.
Oh Lord, do this.
Huyu niache na mimi niseme kidogo.
It's like God is telling, just let me speak as well.
Mungu anaongea kwa njia nyingi.
So God speaks in different ways.
Nimeandika kitabu kinaitwa Namna Kusikia Sauti ya Mungu.
He's written a book called, it's in Kiswahili, so should I just
How to Listen God's Voice.
okay, How to Listen to God's Voice, but it's in Kiswahili.
Kile kitabu sasa hivi kipo, unaweza ukadownload application moja inaitwa Maombi App.
So that book, you can download an app called Maombi app, and you'll find all the books downloaded there.
Hivyo hivyo Maombi App. Utakuta vitabu vyote viko humo ndani. Ila ni kwa wale tu wa simu zetu hizi za nani za Android hizi.
Oh, it's only for Android users.
Wale wa iPhone watapata baadaye.
iPhone, unfortunately, you'll get it later.
Lakini kuna njia zifuatazo.
But this ways.
Moja, Mungu anaongea nawe kupitia neno lake.
The first thing,
Hiyo ndio namba moja.
God, that's the first thing that God speaks to you through his word.
Namba moja.
That's the first thing. Take this down.
Namba mbili, anaongea kupitia sauti iliyotulia moyoni.
The second thing, he speaks in a calm voice.
Na hii huwezi kuipata kama upo kwenye mazingira yenye usumbufu.
You will not get this still voice, small voice, if you're in a place that is full of chaos.
Ndio sababu kuna siri ya maombi ya usiku pakiwa pametulia.
And that is why there is that secret of prayers at night when it is very quiet and calm.
But by the way, it's more than night. It is midnight, I think.
Oh, midnight. You start at midnight.
Yale masaa yaliyotulia kabisa.
In that very still time of the night.
Na ukiingia kwenye hayo maombi,
And when you get into these prayers, you should switch off your phone, switch off your computer,
zima simu, zima kompyuta, zima vifaa vyote vya umeme
just switch off all the gadgets.
ambavyo unaweza ukavizima, zima.
Everything that you can switch off, just switch off.
Labda kama unahitaji kwa ajili ya muziki uliotulia.
Maybe if you want it for just some nice calm music.
Lakini baada ya kuomba,
But after you pray,
mwambie Bwana, nimetulia nikusikilize.
tell God, I am quiet, I'm listening.
Mtu mmoja akasema, nitamsikiaje?
Then someone asks, how will I hear him?
Ni zoezi endelevu.
It is a continuous process.
Hakuna aliyejua kumsikia Mungu kwa usiku mmoja.
There is nobody who learned how to listen to God in one night.
Kama huelewi kamuulize Samueli.
If you do not understand, ask Samuel.
Aliitwa akajua ni Eli.
He was called, and then he thought it was Eli.
Kwa hiyo na wewe kuna saa Mungu atakuongelesha.
So there are times that God will speak to you.
Utafikiri ni mawazo yako.
You might just think it's your own thoughts, but it's actually God.
Kumbe ni yeye anasema. Wafanya biashara,
So all those business people,
msiende kwenye biashara kabla ya kumsikia Mungu.
do not go into your business before you listen to God.
Muulizeni Ibrahimu.
Just ask Abraham.
Abrahamu alikuwa haendi hivi hivi
Abraham was not going just like that until he asked God.
mpaka muulize Mungu kwanza. Muulize Mungu.
Ask God.
Mungu anaongea kupitia watumishi wake pia.
And God also speaks through his servants.
Unaweza ukasikia neno
There are times you can hear a sermon.
unasema hili ni la kwangu kabisa.
You're like, this is mine, this is mine.
Ni Mungu amekusemesha.
It is God who has spoken to you.
Mariamu alijua kukaa miguuni pa Yesu.
So Mary knew how to sit at the feet of Jesus.
Leo hii chagua fungu la Mariamu.
Today, you should just choose as Mary did.
Kaa miguuni pa Yesu.
Just sit at the feet of Jesus.
Safiri na Biblia yako kila unakoenda.
You travel with your Bible wherever you go.
Ingia kwenye gari, weka Biblia yako kwenye gari.
When you enter your car, put your Bible in the car.
Kama mashabiki wa timu za mpira hawaoni aibu kutangaza ushabiki wao,
So if you know those football fans are not embarrassed to advertise their support, how about us who know God?
sembuse sisi ambao tunamjua Mungu. Biblia lazima ikae hapo.
The Bible must be there.
Soma neno.
Read the word.
Msikie Mungu akiongea na wewe.
Listen to what God is saying.
Pata muda na Mungu.
Have time with God.
Amka usiku, ongea na Mungu.
Wake up at night to speak to God.
Asubuhi ongea na Mungu.
In the morning, speak with God.
Acha Bwana akuongeleshe.
Let God speak to you.
Atakuambia na kukuelekeza hatua utakayopita.
Then he will tell you the path. He will show you the paths to go.
Usiingie katika jambo lolote, liwe la kiuchumi, liwe la kimaisha, bila kuisikia sauti ya Bwana.
Do not enter or embark on anything without first listening to the voice of God.
Napokwenda kumalizia,
As he's going to conclude,
ukishindwa kusikia Bwana akikuelekeza,
if you're not unable to hear God instructing you, then tell him, I am going into this thing.
mwambie hivi, ninaenda kwenye hili jambo, ikiwa halina mkono wako,
If it does not have your hand, then stop me wherever I'm going.
nizuie huko niendako. Atakuzuia.
And then he'll stop you.
Niliwahi kukatazwa na Mungu kupanda basi fulani.
So there was one time God stopped him from getting on a bus.
Nikajidai kwamba hilo basi ndo nalipenda sana.
But then he thought that was the bus that he really liked.
Nikapanda.
And so he got onto it.
Tulifika safari ile, safari ya masaa 3.
So it was a journey of 3 hours,
Tulifika baada ya masaa 8
but they arrived in 8 hours.
kwa sababu ya ubishi.
Just because he was stubborn.
Pata muda na Bwana.
Spend time with God.
Sasa hivi nakwenda kufanya maombi maalum
Right now he's going to do some special prayers
kwa ajili ya watu wafuatao.
for the following people.
Ukiingia katika kusoma neno,
If you go into reading the word, you may find that you do not understand.
unajikuta huelewi. Ila gazeti
But a newspaper, you understand everything.
unaelewa.
Ukiingia kwenye maombi, kuna vitu vinavuruga.
If you go into prayer, there are things that just get,
Vinakuja.
they just come and they mix up.
Na unakuta mwingine ukipanga tu siku fulani nitafanya maombi saa fulani,
If you plan that I'm going to do prayers on a certain day, that is the day there will be visitors in your house.
wageni wanaingia. Hiyo roho lazima ife kwa jina la Yesu.
You have to kill that spirit in Jesus' name. You rebuke that spirit.
Pata muda na Yesu.
Spend time with God.
Naomba tusimame.
Let us stand.
Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyo niita Bwana Yesu sasa naja. Baba, katika jina la Yesu,
Our Heavenly Father,
asante kwa ajili ya muda huu.
we thank you for this time.
Siri ya kupokea
The secret of receiving is to be at your feet.
ni kuwa miguuni pako. Kuna watu hapa
There are people here.
kila wakijaribu kukusogelea
Every time they come close to you,
wanahangaishwa,
then they are disturbed or distracted.
wanavurugwa katika akili zao.
Oh, Father Lord, they are confused in their minds.
Kuanzia sasa akili itulie kwa Yesu Kristo.
From this time, Lord, may their minds be at ease in Jesus' name.
Kuna mtu ambaye hasikii sauti yako
There are people who do not hear your voice, but through your word
kupitia neno lako, kupitia sauti tulivu ya moyoni.
or the still calm voice, I beseech you, Lord,
Ninakusihi sasa, vile vizuizi vyote
all those obstacles, may you remove them in Jesus.
viondoke kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya uponyaji.
We are praying for healing.
Kuna mtu anasikiliza sasa hivi.
There are people who are listening right now.
Kuna mtu anafuatilia kwa njia ya television sasa.
There are people who are watching through the television.
Kuna mtu yuko hapa kanisani.
There are people here in church.
Wote nawaleta mikononi mwako.
We're bringing them all to you.
Ikiwa yupo aliye mgonjwa,
If there's anyone who is sick,
apokee uponyaji sasa.
may they receive healing now,
Iwe ni ishara ya kuingia katika pumziko la Sabato.
so that it is a sign of coming into the Sabbath.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, may you give them peace and joy and calmness.
Wapatie amani na furaha na utulivu. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.